Alright. Sasa program ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi kama nilivyoeleza, naenda kueleza kwa kina au kuichambua Forsage iliyopo ndani ya Binance Smart Chain, na hapa mtajifunza mambo mengi. Ngoja ni wamute watu wote, alafu ili video iweze ikaja ikawa nzuri. Okay, kwa hiyo nimewamute wote. Okay. Kwa hiyo hii ndio program ambayo naenda kufundisha siku ya leo, Forsage ndani ya smart contract. Forsage huwa inatumia hii alama ya mnyama wa chita kwa sababu chita ndio mnyama anayeongoza kwa spidi kuliko wanyama wote duniani. Kwa hiyo na Forsage ni programu ambayo inaongoza kwa kuwapatia watu fedha nyingi duniani. Sasa na maana ya Forsage ni fast and furious. Kwa hiyo ili swala linabidi liwe la haraka. Sasa nachoenda kufundisha siku ya leo, yani admit watu. Nachoenda kufundisha siku ya leo, Forsage ni nini? Nitakufundisha bidhaa ambayo ipo katika Forsage ambayo ndio inayotumika kutengeneza fedha. Ni bidhaa gani tunayonunua, tunayouza? Forsage inafanyaje kazi? Forsage X3, Forsage X4, hii X Gold bado haijaanza, itakuja soon. Alafu nitawafundisha lengo la kushiriki program ya Forsage, na mwisho wa siku tutamalizia nini kinapaswa kufanyika baada ya kujiunga na Forsage. Sasa Forsage ni nini? Hiyo ni alama yetu. Forsage ni moja ya application ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia kwa sababu zimetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain. Yaani hazimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka inayoisimamia kwa sababu zenyewe zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kwa kitaalamu application hizi zinaitwa decentralized application au smart contract. Kwa hizi hapa ni tofauti na application zile nyingine kama Facebook. Sasa hii application ya Forsage hii sasa, hii kitaalamu inaitwa smart contract. Kwa hiyo smart contract ya Forsage imetengenezwa na kuhifadhiwa ndani ya blockchain tatu tofauti. Blockchain ya kwanza ni Binance Smart Chain ambayo tunafanya sisi, Tron kuna watu wengine wanafanya, na Ethereum. Unaweza kutumia moja Binance, nyingine ukaachana nazo, au unaweza ukatumia mbili, Binance na Ethereum, ukaachana na Tron, vyovyote utakavyotaka, au ukatumia zote, lakini hakuna mtu anayekukataza. Sasa malipo katika programu ya Forsage yanafanyika moja kwa moja kati ya mtu na mtu bila kupitia mtu wa kati au taasisi yoyote. Yaani malipo yake ni kati ya mtu na mtu. Kwa wale ambao wameshasajili wanaweza wakaona kwamba walivyofanya usajili. Kwa mfano Darius alivyomsajili Mr. Abraham. So Mr. Darius yeye hawakuhitaji yeye na Mr. Abraham kwenda Western Union kutumiana fedha. Ye Darius yeye tulisajili naye ta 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 ta. Ellen akapokea cha kwake kwa sababu transaction zilikuwa vile, na transaction zilizofanyika kati ya Mr. Darius na Mr. Abraham ni kwamba mimi nikamsajili Mr. Abraham na malipo yote akaenda kwa Darius.
Sasa yeye Mr. Darius alipopokea yale malipo, hapakuwepo na mtu wa kati wala hapakuwepo na mamlaka yoyote, isipokuwa ni technology, blockchain technology ndo iliwezesha hizi fedha kumove. Mr. Abraham alikuwa Uswizi, Mr. Darius alikuwa yuko Tanzania, lakini transaction zilifanyika na Mr. Darius akapokea cha kwake. Na haya malipo yanayofanyika katika Forsage hayatumii fedha za kawaida, yanatumia fedha za kidijitali au cryptocurrency. Kwa mfano BUSD, kwa wale ambao wameshajiunga wanaweza wakaona kama unatumia blockchain ya Binance au Tron au Ethereum kama unatumia blockchain ya Ethereum. Sasa sisi tunatumia blockchain ya Binance. Sasa watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali wa Forsage. Yaani sisi watumiaji ndio wamiliki halali wa Forsage, na wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii program. Yaani hawagawani, yani anapokea malipo mazima mazima. Sasa malipo haya wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao. Muulizeni mtu yote ambaye amepokea sasa hivi, Mr. Darius amepokea, Mr. Abraham amepokea, malipo yake yameenda wapi? Yameenda kwenye wallet yake, ndio hela ipo. Akitaka kuibadilisha atafanya, akitaka kuitunza, akitaka kuigawa, yeye mwenyewe ataamua, lakini yale malipo yapo kwenye wallet yake na hakuna mtu yoyote anaweza akayagusa isipokuwa yeye. Mfano Trust Wallet, Token Pocket, MetaMask, Binance, Smart Chain na wallet nyingine zote. Kila mtu ana wallet yake. Sasa baada ya kuelewa hiyo Forsage, nitaenda kuonyesha Forsage ilipo. Nina rekodi huu mkutano. Huu mkutano mtaupata live, na mtaweza kuonyeshana. Ngoja nionyeshe hapa, ngoja niifungue website ya Forsage. So, tunaposema website ya Forsage, hii sio Forsage, hii ni website. Hii website ya Forsage inaonyesha kinachoendelea ndani ya blockchain ya Tron, blockchain ya Ethereum, blockchain ya Binance. Kwa hiyo yenyewe hiki kilichoko hapa, hela zilizoko hapa hizi ni namba tu, na hela zipo kwa kila mtu katika wallet yake. Sasa Forsage iko wapi? Forsage ni hii hapa, hii ndo Forsage. Ukiangalia, ukiibonyeza hii ya Binance utaiona ipo ndani ya Binance Scan. Contract address ndio hii hapa. Kwa hiyo ukiangalia hii contract, hii smart contract, hii decentralized app imekuwa verified. Maana yake iko imekuwa uploaded ndani ya blockchain. Hii hapa utaona contract name Forsage Prox, umeona compiler version hiyo, lakini ile ukiangalia hapa ilikuwa submitted for verification. Hii hapa ilikuwa submitted for verification at binancescan.com tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. License hiyo, program solidity hiyo, haya wameandika hapo. Okay, umeona zile, kwa zile codes zimetengenezwa zote ziko huko ndani. Kwa hii ndio contract ile, hii ndio ile application. Sasa ile application yenyewe ipo ndani ya Binance. Kwa hiyo huku ndo nimeenda kuitafuta hii, iko huku ndani. Sasa hiki kilichoandikwa hapa ndio kile ambacho kinafanyika, ndio kile ambacho ninakuonyesha, ndio kile ambacho ninakueleza, kipo ndani ya blockchain. Hakuna mtu anaweza akakifuta, hakuna mtu ambaye anaweza akakiondoa, wala hakuna mtu anaweza akabadilisha chochote.
Kwa hiyo kilivyo ndivyo kitaendelea kuwepo. Sasa hiki ndicho Forsage Binance, na hata ukiangalia yenyewe balance yake ni sifuri, haina balance, ni sifuri. Lakini ukiangalia transaction ambazo zimefanyika, umeona ndani ya umeona hizi ndani ya sekunde 17, dakika moja, dakika moja, dakika moja, dakika mbili, transaction zipo zinaendelea, na transaction zinatoka kati ya wallet ya mtu, zinatoka kwenye wallet ya mtu. Tutoe kwa mfano, huyu hapa ni Stella, ame upgrade, ile hela inaingia kwenye smart contract ya Binance, ndio hii hapa address. Umeona sehemu zote ziko iko the same, sehemu zote ziko iko the same. Ikishaingia sasa, tunaenda sasa kwenye internal transaction. Hapa inaonyesha inatoka sasa. Umeona sasa hapa inatoka sasa kwenye ile contract, ile OX5, OX5, OX5 inaenda kwenye wallet ya Darius. Kwa hiyo Mr. Darius yeye akishapokea ile hela, ile hela inaenda kwenye wallet. Maana hii hapa ni wallet address, either ya kwangu ya mtu yote anayepokea. Kwa hiyo malipo yanaenda huku. Kwa hiyo ukienda ukachunguza kwenye wallet, utaenda utaziona zile hela ziko pale. Na hela ambayo imeingia ndani, umeona hii hela imetoka hapa ikaingia kwenye huku. Kwa zile transaction zote utaziona ambazo zimetoka, ambazo zimeingia. Zilizoingia zimetoka nje zikaingia kwenye system na zikaenda. Kwa hiyo transaction zote hizi, transaction zote zina ni nzima nzima, hazikati hata nusu kusema kwamba kuna hela inaenda sehemu, lakini kwamba malipo mazima mazima unapokea. Sasa hii hapa ndio smart contract, ipo ndani ya Binance Smart Chain, ile blockchain ndio inawezesha zile codes ambazo nimekuonyesha zifanye. Ndio maana huyu mtu akiwa huku anasajili, huyu mtu anakuwa anasajili. Sasa hii ndo Forsage sasa. Lakini ile website ambayo nimekuonyesha, ile website sio Forsage. Ile website inaonyesha kile ambacho nimetoka kukuonyesha. Kwa inatoa data kule kwenye blockchain alafu inazitunza. Ndio maana ukiangalia hii Forsage kupitia hii application ya Forsage, kwa sababu ya kupata malipo mazima mazima, ni kwamba utaona kabisa fedha ambayo imeingia katika Forsage ni dola bilioni 1 milioni 955 laki saba elfu thelathini na tisa mia moja kumi na nane dola hiyo ndio. Lakini watu walioingia katika Forsage wako 1,542,501. Watu walioingia ndani ya masaa 24 ni watu 1674. Na ukiangalia hii Ethereum ina muda mrefu sana tangia imeanza kuoperate, zaidi ya wiki 72. Na ukishaangalia hapa utakuja kuona malipo yaliyotokea kwenye Ethereum ni Ethereum 712,265. Malipo yaliyotokea kwenye Tron ni laki milioni 122. Lakini malipo yaliyoingia kwenye Binance ni dola 6,162,670. Ndani ya wiki mbili zimeingia dola milioni 6. Mimi nimepata hela yangu ndani ya siku 10, nimetengeneza shilingi milioni 10 ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili nimetengeneza shilingi milioni 10 laki moja na elfu sabini na elfu sabini na tano. Nitawathibitishia ndani ya wiki moja. Kwa hiyo na mimi hapa nina cha kwangu hapa. Kila mtu hapa ana cha kwake. Mr. Darius ana cha kwake, Dada Stella ana cha kwake, na wengine wote. Alois ana cha kwake, Emmanuel ana cha kwake, kila mmoja ana cha kwake au atakuwa na cha kwake. Sasa ukitaka kujua kwamba hii hela inapatikanaje, je, bidhaa ni nini? Ndio inafuatia topiki yetu ya pili hapa. Topiki yetu ya pili hapa, bidhaa katika Forsage inayowezesha upatikanaji wa fedha zote ni nini? Yaani je, ni kitu gani kilichopelekea hizo fedha mimi kutengeneza dola amini shilingi 10,000, amini milioni 10 za Kitanzania, mwingine kupata sijui milioni 3, milioni 5 dola, ziko nyingi sana. Sijui kama niliwaonyesha katika ile bilioni katika ile dola bilioni 1.9. Kuna watu umemwona huyu, kuna watu hapa wametengeneza hela nyingi sana. Kuna huyu hapa akatengeneza dola milioni 1,800,000. Huyu hapa akatengeneza dola milioni 2. Watu 15 tu. Sidhani kama mtu mnashindwa. Watu 15 tu katengeneza dola milioni 2. Angalia huyo watu 72 katengeneza dola milioni 1,700,000. Ukija huyu hapa tangia mwezi wa 6 mwaka jana katengeneza dola milioni 1,500,000. Alikuwa na watu 10. Huyu hapa alikuwa na watu watatu tu, katengeneza dola 934,000. Huyu hapa katengeneza dola milioni 1,054,600. Huyu hapa kasajili mtu mmoja huyu 941205. Huyu kasajili mtu mmoja na ametengeneza dola milioni 1,500,000, 1.5 million. ID namba 941205. Katengeneza 1.5 million. Huyu kasajili watu wawili, katengeneza 1.2 million, ana ID namba 941227. Kwa hiyo sio swala tu la kujaza watu, swala la kujaza quality. Kwa hata ukiwa na watu wachache unaweza ukatengeneza hela na ukapata hela kutoka katika timu. Sasa hawa watu wametengenezaje pesa? Mimi nimetengeneza yangu, kila mtu ametengeneza ya kwake. Sasa ni bidhaa gani ambayo inatumika katika Forsage kuwezesha watu kutengeneza hiyo fedha? Okay, bidhaa ambayo inatumika katika Forsage smart contract ili kuwezesha watu kutengeneza pesa na kupata malipo ya fedha za kidijitali cryptocurrency ni smart contract iliyotengenezwa ndani ya Binance Smart Chain. Ile smart contract, zile codes ambazo ziliandikwa, ile ndio bidhaa. Ile bidhaa ndio tunayoinunua, ile ni platform ambayo ndio tunanunua ile platform. Sasa ile smart contract iko kama hivi. Iko kama hivi. Imeandikwa ule mkataba, ya zile codes mmeona. Zenyewe zimetengenezwa ndani ya blockchain. Yaani umerushwa, ndio maana tumeenda kuingia kwenye address tukauchunguza ndani. Maandishi yake yote na maelezo yake yote yapo kule ndani. Kwa hiyo ule mkataba uko huku. Umeona? Lakini uko ndani ya Ethereum au ndani ya Binance au ndani ya Tron. Kwa hiyo sasa ile miundombinu sasa ile blockchain ndiyo yanayoiwezesha ile kufanya kazi. Sasa Sisi tuko hapa nje, tupo nje kwa kutumia simu zetu, kila mtu na simu yake, na alivyotoa hela zake akaziweka kwenye simu, akapurchase, akanunua ile smart contract. Maana yake sisi hatuko ndani ya contract, tuko nje ya contract. Sasa ukishainunua ile smart contract, wewe unakuwa huyu hapa, wewe unakuwa ni muuzaji, kwa sababu tayari unayo ile smart contract yako. Kwa mtu yoyote ambaye ana smart contract leo, ambaye ameshauza, ameshafungua, maana yake tayari yeye ana chanzo cha mapato. Maana yake yeye ana chombo anacho hiki hapa. Sasa yeye anapaswa kukutana na wanunuaji kama ambavyo Mr. Darius alivyotafuta watu. Ina maana wanunuaji hawawezi kununua kitu ambacho hawakijui. Lazima tuwafundishe, lazima tuwaonyeshe, lazima tuwaelekeze, tuwaonyeshe kufungua, tuwatafutie hela, tuwatafutie hizo cryptocurrency, tufunge safari, tuje Mbeya tuwasaidie. Na kwa taarifa yenu, siku si nyingi na mimi nitakuja. Kwa hiyo lazima hiyo Mbeya italipuka tu, na ninapenda watu watengeneze fedha za kutosha. Kwa George ataenda atafanya maandalizi ya ujio wangu, mimi then nitakuja. Sasa huyu hapa ni Mr. Darius, kashajiunga, anayo smart contract yake. Level 1, 2, 3, 4, 5 au 4, X3 na X4 level hiyo. Sasa ukiangalia katika hiyo sasa, product ni ile contract, ile platform ambayo inakuwezesha wewe kupata malipo ya 100%, inayokuwezesha wewe kuwa mmiliki, inayokupa nguvu wewe ya kutengeneza fedha. Ile ndio bidhaa ambayo watu wakishaelewa, wakishajifunza katika mikutano kati ya mtu na mtu, mkiwapa video, wakishajifunza ndio wanaenda tayari wanafungua wallet zao, wanatuma hela. Ile hela sasa wakiwa wanasajili sasa, ile hela inaingia hapa kwenye smart contract. Pale nimeonyesha zinaingia. Zikishaingia zinatoka hapa zinaenda kwa huyu. Kwa Darius anapokea cha kwake, alafu Stella au mtu mwingine anapata ile smart contract, na akishapata ile smart contract na yeye anakuwa anaweza kuuza ile smart contract. Sasa hiki ndicho kinachofanyika, na hiyo ndio kazi yako. Ulisikiliza, ukanunua smart contract, uko nayo, leta watu, tutawafundisha, wape video waone, waonyeshe akaunti yako ilivyopata. Mkitaka kuwasajili, George atawasaidia. Waandaeni watu katika mikutano, tutakuja kuwafundisha na kuwasaidia ili mkuze biashara yenu katika level kubwa. Sasa hiyo ndio biashara, na hii biashara haina logic, haina logic za watu wale wa Stone Age. Hapa ni mabadiliko. Ndio maana rais wetu Samia Suluhu Hassan ameongelea masuala ya cryptocurrency, masuala ya blockchain, kwa sababu dunia imebadilika. Mnaweza mkakaa kimya, lakini mabadiliko hayaepukiki, hayaepukiki mabadiliko. Sasa 100% ya malipo ambayo mteja downline wako analipa ile hela ili kununua smart contract kutoka kwako, ili kuinunua ile platform kutoka kwako, yanalipwa moja kwa moja kwenye wallet yako, 100%. Yaani wewe hela ikiingia ukiwa unastahili kupata, utapokea yote, au gawani na mtu. Sasa washiriki wote ndani ya Forsage wananunua hiyo bidhaa mara moja, ila wanaweza kuiuza hiyo bidhaa kwa watu wengi bila kikomo. Ukiangalia Mr. Darius alinunua hiyo smart contract kutoka kwa Helen, lakini ameiuza, amenunua mara moja ila akaiuza kwa watu kadhaa. Ameuza. Kwa hiyo unaweza ukaiuza kwa watu kadhaa, hata wengi namna gani unaweza ukauza. Sasa ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa mmiliki anayejitegemea na atapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika katika smart contract Forsage bila kuathiriwa na mwingine. Kwa hiyo kwa mfano Madam Stella yeye alivyofungua ile smart contract anajitegemea, na akifanya kazi akisajili watu atapokea 100% ya malipo, atapokea 100% na aathiriwi kwa namna yoyote na Mr. Darius, na aathiriwi kwa namna yoyote na watu bado online wake, ila yeye mwenyewe anajifanyia mwenyewe na anajipatia yeye mwenyewe. Walioitengeneza Forsage ni watumiaji kama watumiaji wengine, hawana mamlaka yoyote, hawana uwezo wa kuifunga Forsage, wala hawawezi kubadili kodi au vigezo, hawawezi. Sasa ngoja niwaonyesheni tofauti iliyopo kati ya Forsage au decentralized application na makampuni mengine ambayo watu wameshawahi kufanyia kazi, sijui wameenda sijui kuuza bidhaa, sijui wameenda kufanya nini. Walioitengeneza Forsage hawana mamlaka yoyote katika Forsage, ila katika makampuni watengenezaji, wamiliki wa kampuni wana mamlaka yote na wanadhibiti kila kitu. Wewe mtumiaji au mwanachama wa Forsage unayo mamlaka yote na mafanikio yote yako mikononi mwako. Yani wewe ndo mwenye mamlaka. Ila katika makampuni wewe ni mwanachama mshiriki tu, hauna mamlaka. Unapaswa kufuata kile unachoelekezwa na kampuni. Katika Forsage huwezi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamizi kwa sababu hawapo. Hauwezi ukaathiriwa, hawapo. Lakini huku kwenye makampuni unaweza ukaathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamizi wa kampuni. Malipo yanayofanyika yanaingia kwako yote mazima mazima katika Forsage bila kugawana na mtu au mamlaka yoyote. Ila katika makampuni unapokea commission, mshahara au posho. Lakini katika Forsage unapokea nzima nzima. Malipo yanafanyika papo kwa papo. Muulizeni Mr. Darius, alipokea chake na kwenye wallet yake kipo, na hayo malipo yanaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Lakini ukija kwenye makampuni hela huipati hapo, inabidi usubirie siku ya malipo na msubirie ku withdraw. Katika Forsage huwezi ukapoteza fedha zako, maana zipo mikononi mwako, unajitunzia mwenyewe. Wewe umeshatoa hela, umelipwa, umepata ile smart contract.
Umeuza, hela zinaenda kwenye wallet yako. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akafunga kwa sababu hakuna hela. Katika kampuni unaweza ukapoteza pesa zako. Kuna watu wanaweza kafunga kampuni wakaondoka na nyie hela zenu zikawa zimepotea. Malipo hayana kikomo katika Forsage, huku malipo yana kikomo. Kila kitu kipo wazi, unaweza kukagua miamala na kuthibitisha taarifa zote, unaweza ukakagua. Lakini katika makampuni hamna uwazi, huwezi ukajua miamala imeendaje, huwezi ukajua chochote, yani ni kupewa tu taarifa basi. Sasa ni kwa nini mamilioni ya watu wanachagua kufanya kazi na Forsage na kuacha biashara nyingine za kawaida? Nikuonyeshe kwa nini watu wanafanya hiyo. Kwa sababu tulishatoka katika hizi zama za mawe, tukaenda katika zama za viwanda, tukaja katika zama hizi. Sasa kila zama kulikuwa kuna product zake, kulikuwa kuna biashara yake. Hapa watu wanafanya booking, hapa wakina Bill Gates, wakina Amazon, hapa tunatumia Zoom, hapa tunatumia, wengine wanatumia YouTube. Lakini sasa hivi tupo katika digital era au information age. Ndio maana tunakupa kitu ambacho hujawahi kukiona tangia uzaliwe, Forsage Smart Contract. Yeah. Hicho ndicho kitu ambacho kipo. Hii ndio kitu ambacho kipo katika digital era. Hiki kitu hakikuwepo zamani. Kwa hawa watu wa kipindi hiki usingewategemea watumie Zoom, hawa watu usingewategemea watumie YouTube. Hata hawa watu walikuwa hawana YouTube. YouTube imekuja miaka ya hivi karibuni. Hawa watu usingewategemea kwamba wawe na power of ownership. Hiyo imekuja katika zama za blockchain technology. Forsage Smart Contract. Hiki ni kitu ambacho hujawahi kukiona. Sasa Forsage inakupa power ya kumiliki biashara yako, inakupa control ya future yako. Forsage receive. Katika Forsage unapokea 100% ya malipo kutoka kwenye transaction. Hakuna biashara yote ambayo unapokea 100%. Utalipa kodi, utalipa wafanyakazi, utalipa chochote. Na kama wewe ni agent utapewa commission, ila katika Forsage unapokea 100% na malipo yako ni ya papo kwa papo, hayasubiri. Sasa hiki kitu kinatupeleka kujua Forsage inafanyaje kazi. Forsage inafanyaje kazi? Ina rekodi huu mkutano, mnaweza mkauona. Forsage Binance ina programu 4 ambazo zinafanya kazi pamoja: Forsage X3, Forsage X4, Forsage XX na Forsage X Gold. Forsage X3 ni hii hapo, Forsage X4 ni hii hapo. Sasa program tatu X3, X4 na XXX zina slot 12. Unaweza ukaona hapa zina slot 12 ambavyo isipokuwa X4, I mean X Gold ina vyanzo ina slot 15. Hivi hapa ni vyanzo vya mapato ambao unalipwa kwa BUSD. Umekinunua hiki chanzo kwa BUSD, lakini kitakupa BUSD. Sasa kila slot ina bei yake. Ina bei yake. $5, $10, $20, $40 mpaka ya mwisho $9,900. Na huku $10, $5, $20, $600 mpaka $9,900.
Zote ziko sawa sawa, ila bei ya chumba cha pili ni mara mbili bei ya chumba cha kwanza. Ndio maana unaona 5 mara 2 10, mara 2 20, mara 2 40 na kuendelea. Kwa hiyo bei yake inaongezeka na mapato yake yanakuwa yanaongezeka mara mbili. Sasa X Gold ni hii hapo, haifanyiki sasa hivi, itakuja baadaye. Sasa marketing ya Forsage iko fair na ni economically sound. Iko fair, haina deadline, yani haina kuexpire. Unaweza ukaitumia wewe ukamwachia na mtoto wako akaitumia, au ukatulia mwaka ukarudi ukaendelea kuifanya. Hata kama ulikuwa upo umeenda likizo ya shule ya masomo, utakuja kuifanya tu ukimaliza na utaendelea. Sasa hii Forsage ina visloti vichache. Hapa ina visloti vitatu na hapa ina visloti sita. Hivi vimekuwa limited, lakini hivyo visloti vinajizungusha, vinajifunga na kufungua, tunaita recycles. Ukipokea malipo matatu, sio kwamba ndio mwisho, inajizungusha, inajifunga na kujifungua, inakuwa wazi kupokea malipo mengine matatu. Ukishapokea malipo mengine matatu, inajifunga, inajifungua, unapokea tena malipo matatu. Kwa hiyo ina limited number ya spots 1, 2, 3 na huku 6, lakini recycles hazina limitation. Kwa hiyo zitaendelea kukupa wewe malipo matatu, zinajifungua tena ili kupokea tena malipo mengine. Ukija sasa katika Forsage X3 kuna mstari mmoja una vibox viduara vitatu. Hivi viduara sio nafasi za watu, ila malipo ndio yanaonekana pale, na kila kisloti kuanzia cha kwanza mpaka cha 12 kinakuwa kinaonyesha spoti tatu. X4 ina mistari miwili, unaona mstari wa kwanza na huu mstari wa pili, kuanzia sloti ya kwanza mpaka sloti ya 12. Sasa mstari wa kwanza una vispoti viwili, una viduara viwili, cha kwanza na cha pili, na mstari wa pili una viduara vinne, 1, 2, 3, 4. Sasa unapokuwa una register sasa kwa mara ya kwanza, X3 na X4 zinajisajili kwa pamoja kwa mkupuo. Baada ya hapo unaanza sasa ku upgrade manually. Kwa wale walio register wanaelewa kwamba wakati tunamsajili Mr. Darius, yeye alitoa $10 akasajili X3 na X4. Baada ya hapo akasajili X3 afu akaja X4, hatua moja baada ya nyingine, na hauwezi ukaruka. Sasa ukiangalia hii Forsage unavyojiunga, ukiwa na $10 unaweza ukaanza, kwa sababu hii $10 inatosha kuactivate level 1 ya X3 na X4 kwa wakati mmoja. $5 ina activate slot ya kwanza ya X3 na $5 ina upgrade slot ya kwanza ya X4. Baada ya kupurchase sasa, baada ya kununua hizi slot za kwanza, basi unaweza ukaenda taratibu ukaactivate slot zinazofuatia, moja ya pili mpaka ya 12, slot moja baada ya nyingine bila kuruka. Sasa kwa sababu hii Forsage ipo inatumia blockchain ya Binance, malipo ni ya BUSD, basi ina maana lazima uwepo na kiela fulani cha BNB ambacho ndio kinatumika ile kuendesha ile system ile blockchain ya Binance, the blockchain Binance Smart Chain.
Kwa hiyo ndio maana lazima ukiwa unajisajili lazima uwe na BNB kidogo, alafu ndio unaweza ukajisajili. Usipokuwepo nazo ina maana huwezi. Sasa program nyingine kama Xgold na XXX huwa zinafuata peke yao baada ya kuwa umeactivate X3 na X4 ambazo ndio lazima. Unaweza ukaactivate X3 na X4 bila kuactivate Xgold, lakini hauwezi ukaactivate Xgold na XXX bila kuactivate X3 na X4. Sasa Forsage X3 inafanyaje kazi? Forsage X3 ukiangalia ina vibox, nimekwambia ina mstari mmoja na ina vyumba vitatu. Forsage X3 ni direct sell, yani lazima uuze smart contract. Usipouza haupati malipo. Malipo yote yanatokana na kuuza. Sasa watu wote, memba wako wote unaowaona katika Forsage X3 program ni wale ambao wewe umewarifaa, wewe ambao umewasajili. Kwa hiyo hapa inahitajika wewe kuwaambia watu ili uweze ukalipwa X3. Usipowaambia watu uweze ukalipwa X3. Sasa unapokuwa umewasajili wale partners, malipo yao yanakaa chini yako kwenye vile vinafasi. Sasa malipo yanavyokuwa yanakaa kwenye vile vinafasi, mgawanyo wa mapato uko hivi na kila kitu kiko automatically. Malipo ya mtu wa kwanza haya hapa yanaingia kwenye wallet yako, yanakaa chini yako hapa na yanaingia katika wallet yako kwa 100%. Umeona kwenye wallet yako. Lipo la pili linaenda linakaa hapa na malipo ni instantly credited to your personal wallet. Malipo yanaenda kwenye wallet yako. Umeona? Sasa lipo la tatu lenyewe linakaa chini yako hapa, ila unaenda kupokea 100% ya mapato katika mfumo wa recycle, katika mfumo wa kuifungua hii slot tena ili iweze ikakupa mapato. Ndio maana sasa ukiangalia recycle inaifungua ile level, ile slot 1 au slot 2 au slot 10 mara ya pili, yani inaifungua tena ili wewe kwa kupitia hiyo slot uweze ukapokea mapato tena na tena tena, itafunga na kufungua. Sasa kwa kufanya hii recycling, kwa kuifungua hii, wewe maana yake wewe unavyoifungua, wewe ulivyoingia mara ya kwanza si ukapata hii slot, unavyoifungua mara ya pili, maana yake ni kama unainunua tena, lakini hiki kitu ni automatic. Kwa wewe ulivyofungua mara ya kwanza ulikaa hapa, ulivyofungua mara ya pili ukakaa hapa, ukifungua mara ya tatu unakaa hapa. Maana yake hapa kukaa sio wewe, malipo haya yaliyokuja hapa yanakuja hapa. Kwa hiyo lipo la tatu linakuja hapa, afu hii slot inafunguka tena ili wewe ikupe hela. Ndio maana hiki kitu, hii process itaendelea. Ndio maana nasema unaweza ukaitumia mpaka watoto wako wakaitumia, kwa sababu haitakaa ifunge. Hapa ingekuwa inafunga hapa, ungepokea malipo matatu tu na usingeweza kupokea tena. Sasa malipo ya 100% ya hiki kispoti kinaenda kwa upline wako. Kwa hiyo katika malipo matatu yakiingia, malipo mawili yanaingia kwako, lipo la tatu linaenda kwa upline wako. Huyu upline malipo mawili yaliingia kwake, la tatu likaenda juu, lakini la huyu mtu wake likaja. Kwa hiyo wewe ukitoa juu na wewe utapokea tena kutokea chini kwa watu wako. Hao watu wako watatu wakipokea malipo matatu anakulipa, huyu akipokea malipo matatu anakulipa la tatu, huyu akipokea malipo matatu anakulipa la tatu. Hiyo ndio maana ya recycle. Kwa hiyo wewe jua cha kwanza, ukipokea malipo mawili, la tatu ni recycle, zinajifungua tena, unapokea malipo mawili. Sasa angalieni hii account hapa, mtaona kitu kwamba ID namba 444 880, malipo yake haya hapa yaliingia, hii hapa 44480. ID namba 515 hii hapa malipo yake yaliingia. ID namba 34198 umeona malipo yake yametoka, kama yametoka.
kwa sababu yameenda kufungua ile slot. Baada ya hapo ID namba 10 ilivyoingia kulipa akapokea malipo 5, ID hiyo akapokea malipo 5, ID iliyofuatia ikatoka. Baada ya hapo akapokea tena malipo mawili, la tatu likaenda juu. Kwa hiyo ukishapokea inapiga recycle. Sasa huyu yeye ameshapiga recycle 53, maana yake ameshapokea seti ya kwanza ika recycle, ikapokea malipo ya pili ika recycle, ikapokea malipo ya tatu ika recycle, ikapokea malipo ya nne ika recycle mpaka 50 na kuendelea. Hiyo ndio X3. Na ukiangalia malipo hapa imekuonyesha summary kwamba huyu mwenye ID namba 48, huyu mwenye ID namba 48, hii ndio ilikuwa wallet yake alivyonunua, akakaa hapa, hela yake ikaingia kwenye wallet ya huyu $5. Kwa hiyo hii system inakupa maonyesho ya kile kinachoenda kutokea. Sasa hiyo ni X3. X4 sasa yenyewe nilikwambia ina vyumba 6, ina mistari miwili na vyumba 6. X4 ni teamwork. Katika hapa kuna spillovers na overflow ambazo zinatokea. Unapokea malipo kutoka kwa mtu wako wa juu, unapokea malipo kutoka kwa mtu wako wa chini. Kwa hiyo tunatengeneza timu pamoja. Ndio maana unaona sisi tunawafundisha. Sisi tuko Dubai lakini tunawafundisha nyie huko kwa sababu tunatengeneza timu pamoja. Sasa katika hivi vyumba vyako 6 vikijaa malipo, mgawanyo uko hivi. Katika hivyo vyumba, kwa sababu mnafanya kazi pamoja, vyumba vyote hivi unaweza ukavijaza wewe, vyote unaweza ukavijaza wewe, au upline wako anaweza akakujazia viwili au kimoja, watu wako wa chini hao wakakujazia pia, kwa hiyo ukawa umepokea. Kwa hiyo yani hapa ni kwamba mnaweza mkajaza pamoja. Nitatoa mfano inatokeaje mnajaza. Hiki kitu kiko automatic. Huyu hapa, wewe hapa Mr. Darius, hapa kushoto ukamweka Mr. Abraham namba 1, hapo ukamweka Madam Stella. Wewe ndio umewaleta. Ila kesho ukashangaa Abraham kamleta mdogo wake, kamleta na mke wake. Stella kamleta mdogo wake, kamleta na mme wake. Sasa wewe utashangaa asubuhi kwenye vinafasi vyako 6 vimejazwa, lakini sio wewe uliowaleta hao watu. Hawa watu wako wawili hawa wenyewe walikuwa wanajijazia mstari wao wa kwanza, walikuwa wanajijazia mstari wao wa kwanza, wakajikuta wewe wamekujazia mstari wako wa pili, sababu wewe mstari wako wa pili ni mstari wa kwanza wa hawa. Kwa hiyo hii hapa inaitwa bottom overflow. Bottom overflow. Hii hapo. Hii hapo inaitwa bottom overflow. Hii hapa bottom overflow. Kwamba hawa partners wako hawa uliowasajili wakijiwekea watu wao pale, alafu wakajaza nafasi zako, wale wanaitwa bottom, kwamba flow imetokea kwenye bottom. Sasa kwa mfano ikitokea Darius yeye, Mr. Darius kamleta Abraham na kamleta Stella. Akatoka kamleta Mr. Mkinga, akamleta mtoto wake, akamleta Mr. John, akamleta Mr. Jackson. Yeye kajijazia 6 wote. Ila Mr. Abraham hapa ataamka asubuhi atakuta kuna watu wawili wako chini yake, sio yeye amewasajili. Na Madam Stella atakuta kuna watu wawili wako chini yake, sio yeye amewasajili. Kwa hiyo kwa Mr. Abraham na kwa Madam Stella, wao wataona ile ni top overflow, kwa sababu mtu wao wa juu Mr. Darius huyu yeye kasajili hao watu. Alipokuwa anajijazia nafasi zake na yeye akawasajilia watu, kwa hiyo huyu atakuwa amepata. Kwa hiyo sasa huyu Mr. Abraham, huyu Mr. Mkinga akileta watu wake wawili, Mr. Abraham yeye atapokea malipo ya bure bila hata kuleta mtu, kwa sababu wale wamejazwa, huyu amejazwa na upline, Afu hao hapa na wenyewe wakajijazia. Kwa hiyo amepokea top overflow na amepokea bottom overflow. Sasa X4 ni teamwork kwa sababu mnakuwa mna share zile slot. Sasa yule wa juu akiwa anajijazia nafasi zake, anajijazia nafasi zake za pili, anakuwa anakujazia wewe nafasi zako za kwanza. Wewe unapokuwa unajazia nafasi za pili, unakuwa umemjazia mtu wa juu nafasi yake unakuwa umemjazia nafasi yake ya pili. Sasa kwa hiyo wale partners ambao wanaenda wanakaa hapa katika mstari wa kwanza hapa, hawa wawili wanakava nafasi ya kwanza hapo juu ya kwanza, mstari wa kwanza, 100% yote inaenda kwa upline wako, inaenda kwa upline wako. Si mna share malipo matatu, umeona la tatu, la nne, la tano, yote yanakuja kwako, yanaingia kwenye wallet yako. Lipo la mwisho hili ni recycle, linafungua ile slot ili iweze ikapokea malipo mengine tena, kwa inaenda kwa upline wako. Kwa hiyo wewe utakuwa umepokea malipo matatu, 4, 5 na 6, I mean 3, 4 na 5, na utakuwa umempa upline wako 1, 2 na 6. Kwa huo ndio mgawanyo wa mapato. Sasa tuiangalie extract ya account ya X4. Sasa account ya X4 ukiangalia hapa, account ya X4 ukiangalia, utaangalia namba 115 aliingia chini yako 115. Wewe umepokea malipo 0. Malipo yameenda kwa upline wako. Namba 132 yameingia, unapokea malipo 0. 24,300, 24,300 limeingia kwako $5. 8594, 8594 imeingia kwako. 23,115 hii hapa limeingia kwako. Kwa hiyo zimetoka kwenye wallet hii zikaingia kwako, zikaingia kwenye contract. La 144 hili, namba 144 hii ilitoka kwako ikaenda kwa upline wako katika mfumo wa recycle. Kwa hiyo hapa hii mzunguko wa kwanza umeisha, zikawa wazi, zikaanza tena za juu zikaenda juu, mbili za juu. Kwa hiyo ule mzunguko unaenda unajirudia, kwa ndio zinavyokuwa zina operate katika mfumo huo. Kwa hiyo X3, X4 ndivyo ambavyo zinakuwa zinafanya kazi katika mfumo huo. Sasa Forsage XXX itakuja. Sasa lengo letu kwenye community yetu ni nini? Community yetu niliwaambia, sisi ni community ya watu wasomi, tumeunganika kwa pamoja ambao tuna experience ya international business. Tumetumia blockchain kwa muda mrefu, tunafanya research, tumeunganika kuunganisha nguvu kufanya Binance Smart Chain kwa sababu tunataka kila memba wetu atengeneze dola 139,475. Hii kwa Kiswahili ni zaidi ya milioni 300 atengeneze ndani ya siku 100. Project 100 Days of Transformation ndio tumeenda kuianza. Hilo ndio lengo. Tulishafanya project kama hii, tulishapata matokeo kama haya, tulipata matokeo haya kilichopita na tunaenda kupata tena. Kwa hiyo usicheze mbali kabisa na sisi. Hasa katika hii program kuna watu wenye spidi chache. Ukisajili watu wako watatu, sote zako ni level 12.
Bei ya hizo kila slot mnaona $5, $10. Watu mmeanza slot 4 X3, wengine slot 3. Lakini ukienda mpaka level ya 12 ni utakuwa umetumia dola 19,925, utakuwa umezifungua zote. Lakini malipo utakayokuwa umepokea, utapokea malipo matatu, kwa sababu mawili yataingia direct, moja litatoka kwa mtu wako wa chini kama recycle. Lakini wewe una watu watatu, ina maana utapokea chini. Sasa ile ni yani hapa mimi nimeweka malipo ya chini. Kwa hiyo 5 mara 3 utapokea 15, 30 hapo. Ukienda mpaka mwisho utakuwa umepokea dola 59,775. Sasa ukichukua, ukitoa ile hela ambayo ulitoa mfukoni kulipia hiyo net yako, chukua 15 toa 5, 10, utaendelea mpaka dola 39,000. Hii dola 39,000 ndio utakayoipata katika X3. Umefika level ya 12, una malipo matatu. Sasa ukija hapa X4 na yenyewe ni hivyo hivyo, bei yake hiyo hiyo, malipo ambayo umepokea ni hayo malipo matatu katika X4. Nimekwambia malipo matatu unapokea, malipo matatu yanaenda juu, kwa hiyo utapokea dola 59,775. Sasa ukitaka kutoa kile ambacho uliweka ile net upate profit, utapeleka mpaka level ya ile 39,850. Hiyo 39,850. Sasa ukiweka jumla kuu kwa yule mtu anaenda kwa spidi ndogo, jumla kuu ukichukua 39,850 ukijumlisha 9,000 utapata dola 79,000, zaidi ya milioni 150. Sasa kwa wale ambao wenye spidi kama sisi, watu sita, utalipa ile watu sita, utaingiza bei yako ni ile ile, lakini malipo yako utakayokuwa umepokea ni malipo, utapokea malipo. Ukipata watu sita utapokea malipo sita, malipo sita, kwa sababu malipo matatu yani malipo mawili yameingia direct, la tatu likaenda juu, malipo mawili yakaingia direct, la tatu likaenda juu, kwa hiyo sita. Lakini katika hawa watu sita, wawili wakakupa lipo la tatu, kwa hiyo 5 mara 6 ni 30. Ukishuka mpaka chini ni dola 119,000. Sasa ukitoa ile hela ambayo ulitufungulia utapata dola hizo, ukijumlisha mpaka chini utapata dola 99,625. Hiyo ni X3 hiyo. Sasa ukija sasa kwa X4, X4 hata ukiwa na watu sita ukiwa umejijazia, umepiga mzunguko mmoja, mzunguko mmoja ni ile ile mara malipo matatu, ambapo net profit yake ilikuwa ni dola 39,850. Sasa ukijumlisha sasa kwa wale wanaopiga kazi watu sita, net yake dola 99,625 kujumlisha dola 39,850 utakuwa umepokea dola 139,000. Hicho ndicho tunachotaka, hicho ndicho tunachotaka kufika. Tulishawahi kufanya, kila kitu kiko sawa. Kuna promotions, ukipata dola 100,000 wewe umeachieve, maana sio lazima upate hiyo 139,000. Ukipeleka, ukiwasaidia watu katika timu yako kama anavyofanya Mr. Darius, anavyowasaidia watu, wale watu anavyowasaidia, anawatafutia watu, maana yake na yeye sasa akiwasaidia wakafika level ya 9 wale watu wake sita, atakuwa amepata promotion. Akipeleka 12 anapata promotion nyingine. Hii hapa inaitwa promotion ya Great Leaders. Kuna iPhone, kuna pesa zitatolewa, kuna full paid training ile training ya kuja Dubai. Hizi iPhone kwa wale watu watakao kuwa wameachieve watapokea, lakini kuna cryptocurrency utapewa ukitaka Binance, zile cryptocurrency kubwa kubwa, Bitcoin ya kwanza hii hapo, Ethereum hii hapo, Binance hii hapo, Cardano hii hapo, Dogecoin hii hapo. Ukisema unataka dola, maana yake ni kwamba unapewa. Ile trip ya kuja Dubai iko hapa, maana yake ni kwamba tutachukua hoteli moja, tutakuja, mtatupa passport, tutawakatia visa, tutawatumia tiketi ya ndege, tiketi ya ndege itawafuata, itawapokea, tutakuja airport, tutawapokea, mtashuka na Emirates, tutawapokea, tutawapeleka kwenye hoteli zenu. Mkishakaa kwenye hoteli, kesho yake tunaenda tunawazungusha, magari ya kitalii yanawazungusha Dubai nzima. Kesho kutwa yake tunaanza training. Tunasoma, tunafanya training mpaka saa 7, mnatoka mnaenda mnatalii. Hivyo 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 hivyo, wiki moja Biashara imeisha, mnarudi zenu Tanzania. Mkitaka kuendelea kukaa, si mmepokea 100,000, mtaenda mtafanya shopping, mkitaka kununua kagari unanunua, tutakupeleka, maisha yanaenda. Hiyo kinachohitajika baada ya kujisajili sasa, anza kufikiria watu 10 quality, watu ambao unawasupport. Anza kufikiria watu ambao wana open mind. Anza kufikiria watu ambao hawana kazi unataka kuwasaidia. Anza kufikiria watu ambao wako coachable. Anza kufikiria watu ambao wanahitaji kubadilisha maisha yao. Anza kufikiria watu ambao ulishawahi kufanya nao kazi. Anza kufikiria watu ambao wana dreams kubwa. Anza kufikiria watu wanaofanya kazi kwa bidii. Anza kufikiria real partners that you will work together. Anza kufikiria, anza shirikiana na watu wako. Hawa watu tunaweza tukafanya mikutano nao, kama ni watu wa vikoba, kama ni watu wa vikundi vya watu, tunafanya nao mikutano, tunaendelea, kila kitu kinaenda vizuri. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka kufanya. Attend Zoom meeting, attend mikutano ya viongozi, attend masterclass training, physical training. Hiyo yote utaweza kuachieve. Sasa hapa ukitaka kuangalia, mimi nataka tu niwaonyeshe kitu kimoja. Hapa sio tunasema cycle moja. Mimi nataka leo niwaonyeshe kitu kimoja. Nataka niwaonyeshe akaunti yangu. Mimi hapa nina akaunti mbili. Akaunti mbili. Nitawaonyesha. Hii ni kazi ya wiki mbili. Hii ni kazi ya wiki mbili. Kazi ya wiki mbili. Nita login automatically. Hii ni kazi ya wiki mbili. Ngoja nifungue hii hapa, kazi ya wiki mbili. Hii hapa inafunguka account. Kazi ya wiki mbili. Account ya kwanza katika wiki mbili nimesajili watu wawili tu. Watu wawili tu. Nimepokea dola 2,130. Dola 2,130 katika kipindi cha wiki mbili. Dola 2,130. Angalia recycle ambazo nimepiga. Recycle mbili tayari nimeshapiga. Naenda kupiga recycle ya tatu. Sasa ile dola 99,000 ilikuwa ni ya recycle mbili. Mimi naenda kupiga ya tatu na nitapiga recycle mbili nyingi. Ukiangalia huku nimeshapiga ma recycle kibao. Lakini ukiangalia akaunti yangu ya pili, ngoja nikuonyeshe partners in the statistics. Akaunti ya pili hii hapa imepiga dola, hii hapa imepiga dola 1,940. Hii hapa ndo akaunti yangu, dola 1,940. So tukiingia sasa kwenye calculator, let me see, online calculator hii hapa, online calculator. Haya, dola 2,130 kujumlisha dola 1,940, dola 4,070, dola 4,070 mara hela, nitaanza na hela ya Tanzania 2,500 kwa bei ya cryptocurrency, 10,017,500 nimezipata ndani ya wiki mbili. Mimi hapa mmeona wiki mbili Forsage zimeanza hiyo milioni 10. Hii nikiiweka kwa Kikenya hii, 4,000, dola 4,070 kwa hela bei wanayouza cryptocurrency wale wanafanya kwa 110 kwa hela ya cryptocurrency. Haya, nimepata 447,700 Kenyan shilling, 400, almost half a million in 2 weeks time. What kind of work will you do that? And since I have not moved anywhere, I'm just talking, talking alone, talking alone, talking alone. I don't know, talking alone. How powerful the technology is. This 447,700 dola, I mean Kenya ni shilingi 447,700. Nimezipata, zipo kwenye wallet yangu, nyingine nimezitumia na nitaendelea kutumia. Sasa baada ya siku 100, baada ya siku 100, baada ya siku 100, baada ya siku 100, dola 100,000, na mimi napanga niyo nakaribia dola 200,000 baada ya siku 100, na nitazipata dola 200,000 hizi, nitazipata dola 200,000 hizi mara hela ya Kenya kwa hela kwa ukibadilisha kwa zile cryptocurrency wanavyokuwa wanauza. Hii hapa amount, this is not a small amount of money. Hii ni milioni 22, 22 million kwa Tanzania, dola 200,000, zaidi ya milioni 500, 500 million Tanzanian shillings. This is the power of technology. This is it. These things are happening. 2 weeks time, 2 weeks time, wiki mbili, mimi hapa na sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu, timu yetu sisi timu yetu Dubai tulishatengeneza hiyo yote. Mimi nimetengeneza dola 4,070, mdogo wangu katengeneza dola 2,000, mwingine mke wangu katengeneza, shemeji yangu kapata, Amfre kapata, Joseph kapata, yani kila mtu kapata. Na kuna wengine ambao jana wameingia jana na wamepokea malipo bila hata kuingiza mtu yoyote. Jana, yani waonyesheni hii hapa jana. Let me show you. This is my account. Let me show you. Log out. Log out. Log out. Okay. 1426. 1426. Let me show you partners. Partners in the structure. Partners in the structure. This guy here joined yesterday. Let me try to make it bigger. I don't know how can I make it bigger more than that. Okay, maybe you can see. This guy here joined 14th of June. 14th of June. Number, how many people has he registered? 0. This one has registered 0. He got $5. He has not registered any person. He has not done anything. He got from the team. This one got $5. But how many people? This one got 700. I mean 755. This one got 800. 835. This one got 109, 190. This one got 50. This one got 15. Where did it? This work is 1 week. I mean 2 weeks. Others 2 days, others 3 days. For me, it is a work of 2 weeks time. I have produced this. Now it is time to make a decision. Kuamua. Kuamua kwenda kuanza. Sasa mimi nafikiria nimemaliza na watu wangu wa Tanzania. Mr. Darius, nimerekodi hii video, mtaipata video hii mkaitumie kufanyia kazi huko. Kafanyieni kazi, mmeshasajili, nimeona tayari mna akaunti, sajilini, sajilini, tengenezeni hela. Nitakuja, nitaanzia Kenya, nitatoka Kenya, nitakuja Tanzania, nitaenda Nigeria, mpaka wiki ikiisha, amini siku 100 zikiisha, hamna shida. Basi mimi mkitaka kuendelea mtaendelea. Mimi sasa hivi hapa naingia na timu ya Wakenya tayari wameshaingia.